Nipo pande za nyumbani kwangu, kwa hiyo nimetoka na begi langu hapa la nyoka. Nia yangu niwawekee chakula. Nyoka mara nyingi huwa anapenda kula chakula cha unga au chakula unga wa ufuta au unga wa ulezi. Kwa hiyo nimetoka na begi langu ili niwatilie chakula kidogo nyoka wangu na begi lenyewe hili hapa. Hili begi lina nyoka zaidi ya sita. Hili begi lina nyoka zaidi ya sita kama unavyoliona, wametulia humu. Humu kuna futa, kuna nyoka sangalaza, kuna nyoka wa kijani. Humu kuna ladha nyingi kuna ladha nyingi, nyoka ambao wanaofugika, wanaokula vitu mbalimbali wamo kwenye begi langu. Na humu nitaonesha nyoka wawili, nitaonesha nyoka futa, nitaonesha nyoka wa kijani. Hao ndio ambao wanakula unga wa ufuta, unga wa ulezi na unga wa mahindi. Sasa nataka niwaoneshe ili mupate burudani, muone kama humu kuna begi kuna nyoka, lakini kweni makini, unaweza akakugonga kwenye TV huko, akakugonga. Tulieni, tulieni. Shida naopata kama kawaida, huwa mara nyingi kameramani huwaga mwenyewe. Hii ndio tatizo, lakini ngoja niwatilie unga kidogo. Kikombe hiki kama unavyoona, kikombe cha unga uona unga huo, nawatilia kwenye begi kidogo niwaleweshe upate unga. Naweka humu, umeona unga huu, naweka kwenye begi. Wakisha shiba ndio na uwezo wa kumtoa kameramani mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaona napata pata shida, lazima niweke unga mwingi. Wewe tulia, usiwe na mbwembwe. Mbona unakuwa na haraka wewe nyoka? Tulia na chakula nishakupa, kula chakula. Kula. Naanza kuwaonesha nyoka wangu wa kijani. Umeona huyo? Sheria ya kumkamata nyoka lazima umbane kichwa. Ukimbana kichwa nyoka ndio anakuwa haleti tatizo. Ukimbana kichwa nyoka haleti tatizo, sio unamwachia ovyo ovyo, anaweza akakudhuru. Kwa hiyo huyu ni nyoka wa kijani kama mnavyomuona. Tulia, sio napapatika papatika, tulia. Kashakula humu, kashashiba. Sasa ngoja nionyeshe nyoka wa futa.